Ya 14 tuko katika juma la pili, na mada ya juma hili ni mada inayosema tuabudu pamoja. Ni mada ambayo inahamasisha fellowship. Tulijifunza umuhimu wa kuabudu pamoja kama kanisa ili kuweza kupata nguvu ya kumpokea Roho Mtakatifu, lakini tukajifunza kuabudu pamoja kama vikundi vidogo vidogo vya SS, na baadaye tukajifunza kuabudu pamoja kama familia, lakini kiini kikiwa ibada ya baba na mama ambayo inawasababisha watoto wawe na furaha. Na tulisoma kwamba Mungu anasema ikiwa tutatoka nyumbani sisi wazazi, alafu mmoja anamtendea mwenziwe hiana, basi Mungu hatapokea dhabihu zao, hatapokea maombi yao, hataikubali sadaka yao. Na hiyo tuliisoma Mzee Izungo katika kitabu cha Malaki. Malaki ana ujumbe wa kurejesha, anarejesha kanisa, anarejesha familia.
Sawa.
Sasa anasema kitu ambacho kitamaliza kanisa ni pale ambapo mume na mke hawapatani, alafu wanatendeana mambo ya hiana. Mungu anasema tendo hilo linaifunikiza, yani linaifunikiza madhabahu. Kumbuka somo letu la madhabahuni, linaifunikiza madhabahu kwa machozi, na hivyo Mungu hata itakabali tena. Anawekea msisitizo, anasema tena mnatenda ili nalo. Hebu nisomee sasa kitabu kile cha Malaki sura ya 2 fungu la 10 kama sio 10 na fungu la 13 anasemaje? Malaki sura ya 2 fungu la 13 anasemaje?
Malaki sura ya 2:13. Tena mnatenda haya nayo, mnaifunikiza madhabahu ya Bwana, mnaifunika
Yani mnaifunika madhabahu, mnaifunikiza.
madhabahu ya Bwana kwa machozi, kwa kulia na kwa kuugua, hata asiangalie tena hiyo dhabihu, wala kuitakabali mikononi mwenu na kuiridhia.
Ninakazia sana toka nimeanza, nakazia sana ili fungu kwa sababu ibada ya hapa kanisani inakubalika na ni backup ya ibada ya nyumbani. Sasa kule nyumbani mmeshagombana, mmoja analia, machozi yale yanafunika madhabahu ya Mungu. Mungu haoni upendo katika ile madhabahu ya nyumbani, na kwa sababu Mungu haoni upendo katika ile madhabahu ya nyumbani, sadaka yako unayokuja nayo hapa, anasema kwanza haipokei, haitakabali wala hairidhii. Unaelewa neno kuridhia?
Yeah.
Anasema hairidhii kabisa. Hebu endelea sasa. Wanamuuliza kwa nini hupokei sadaka yetu?
Lakini ninyi mwasema ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Bwana amekuwa shahidi kati ya wewe na mke wa ujana wako.
Komea hapo. Shahidi sio mzee wa kanisa. Shahidi wa maisha yenu kule nyumbani, we na mke wako, shahidi ni Mungu. Shahidi sio mzee wa kanisa, shahidi sio mchungaji. Sasa ogopa sana mahali Mungu anajiweka kuwa shahidi, alafu tunakuwa na ibada ya kinafiki. Kama kuna mahali pa kutengeneza, sema tu ni ngumu kukutana na wanaume wote tuwaambie, kwa sababu lawama kubwa hapa zimeenda kwa wanaume. Ukijaribu kutafuta lawama, wanaolia sana kwenye ndoa ni wanawake, japo kuna wanaume wanaipata kidogo kidogo hivyo.
Vya kutosha. Yeah.
Na ndio maana Mungu anasema yeye ni shahidi kati yako. Alafu ukwepi mzee Izungo, kwa sababu mwenye jukumu la kupenda ni nani?
Yeah. Ni mimi.
Ni mwanaume. Mwenye jukumu la kuumia ni nani? Ni mwanaume, kwa sababu Yesu aliumia kwa sababu ya kanisa, bibi harusi.
Yeah. Yeah.
Adamu alikubali kufa kwa sababu Ya kumpenda mke wake. We lazima, yaani mimi wakifika ofisini huwa nakuwa na bezi sana upande wa kina mama kuwatetea, kwa sababu mwanaume ana sehemu ya kuumia ili yule mwanamke aokolewe. Aliyeokoa kanisa ni Yesu Kristo. Anayepaswa kumuokoa mwanamke ni mwanaume, na hata hivyo Biblia inasema Adamu hakutenda dhambi, ila aliyetenda dhambi ni nani?
Ni mwanamke.
Kwa hiyo lazima umuokoe, na kumuokoa ni pamoja na kuhakikisha unamtengenezea mazingira. Sasa hapa akishaanza kulialia hapo nyumbani, madhabahu imefunikwa. Madhabahu imefanya nini?
Imefunikwa.
Hebu endelea kusoma fungu linalofuata.
Nilikuwa sijalimaliza. Uliyemtenda mambo ya hiana
Hapo hapo kwenye mambo ya hiana.
angawa yeye ni mwenzako na mke wa agano lako.
Uliyemtenda mambo ya hiana angawa yeye ni mwenzako na mke wa agano lako. Sasa wababa tujihadhari kuwaliza akina mama, japo pia wanaume nao wanalia na wanaume wanaolia. Kwa hiyo sibanduki wiki hii kwenye ibada ya pamoja ambayo inaanzia wapi?
Nyumbani.
Alafu inakuja kwenye vikundi vidogo vya SS. Lakini tukitoka pale lazima tuje wapi? Hapa kanisani, tutafute umoja wa kanisa. Tukitoka kwenye umoja wa kanisa lazima tupande kutafuta umoja wa mtaa. Tukimaliza umoja wa mtaa lazima tutafute umoja wa conference. Hivyo kanisa la Mungu linashikamana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes. Lakini hatuwezi kutoboa kama hatujaanza sisi wenyewe kurekebisha tabia zetu. Hapo ndipo kuna yale maombi ya watu wangapi?
Wawili.
Maombi ya Yakobo ya kung'ang'ania bila kuachia, na maombi ya Eliya yasiyoyumbishwa, mpaka usimame kama Eliya na usimame kama Yakobo, uitambue dhambi yako, uitubu, na ukishaitubu ukubaliane na matokeo, alafu ukitoka hapo uende ukasimame kwenye madhabahu kuwarejesha wengine wasogee nao madhabahuni. Ndio maana ukishachukua formula ya kwanza ya kutubu dhambi yako kama Yakobo, alafu ukasimama wima ukiwa una nguvu za Roho Mtakatifu, kwa sababu umesamehewa na umebadilishwa jina. Jina lako ni nani? Ni Yakobo. Hutaitwa tena Yakobo, utaitwa Israeli. Ukishabadilishwa jina, unapata access ya kwenda kusimama kwenye madhabahu kuwaita wengine. Na madhabahu ya kwanza ni madhabahu ya familia yako, unamuita mke. Ya pili ya watoto, unawaita watoto. Ya tatu tunakutana kwenye vikundi vidogo vidogo. Nne tunakutana kanisani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana ukisoma Christ Object Lessons ukurasa wa 149, Christ Object Lessons, kufanikiwa kuitafsiri, ngoja niisomee hapa. Anasema personal efforts for others should be preceded by much secret prayer. Yaani juhudi binafsi kwa wengine lazima zitafutwe kwa bidii katika maombi ya faragha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maombi ya faragha ni ya nani? Ni yale maombi ya Yakobo tuliyojifunza.
Yeah.
Na anaendelea kusema, for it requires great wisdom to understand the science of saving souls. Inahitaji hekima kubwa ili kuweza kupata sayansi ya kuongoa roho. Kwa hiyo huwezi kwenda kuliita kanisa ambalo lime backslide, kwa sababu unaweza ukaona washiriki wanakuja kanisani walisha backslide. Kwa hiyo kuwarejesha ili waweze kusimama mbele ya Mungu wao, kama wewe mwenyewe ni backslider. Kwa hiyo lazima utubu maombi yako, usimame wima, na unaposimama wima uweze kuungama dhambi zako, ubadilishwe jina, upewe jina lingine, kwa sababu yule alikuwa anaitwa Yakobo ni mdanganyifu, lakini alivyoitwa Israeli ni baba wa mataifa. Kwa hiyo amepewa kundi, ili sasa lile kundi ulilopewa uweze kuliweka sawa. Ndio ujumbe wa kurejea madhabahuni. Na anasema sasa, ili kuzileta zile roho za washiriki, roho za wapagani walioko nje ya kanisa, lazima uwe na hiki kitu kinachoitwa Science of Saving Souls, ambayo inapatikana katika Secret Prayer, sayansi ya kuongoa roho ambayo huwezi ukafanikiwa kama huwezi kuwa na maombi ya faragha. Ndio maana nasema tumekuwa sana watu wa logistic, na kwenye hizo logistic mpaka tunagombana. Kile ambacho utafunuliwa for the time being unakwenda kukifanya. Na kikubwa kwenye mambo ya kiroho tunamwona Yesu alikuwa anaongoa roho, lakini ni mpaka Yesu alipouaga mkutano akapanda mlimani akakesha katika mlima wa Getsemane. Alipokesha kule akilia na Bwana maombi ya faragha, alivyoshuka asubuhi alikuwa na nguvu kubwa ya kufufua watu na kuponya. Ndio kile tunachoambiwa katika maandiko siku zote kwamba mtakapompokea huyu Roho ambaye ni msaidizi wangu, atakapokuja yeye atawafanya mfanye mambo makubwa, naam, kuliko yale aliyoyafanya Yesu Kristo. Siri ilikuwa wapi? Maombi ya faragha. Sasa wakati wa maombi ya faragha, sisi badala ya kuwa faragani ili tuweze kupata access ya kushuka kesho kwenye viwanja vya mkutano wa Injili, tunaanza kugombana. Nilikupa hela ya kilo 50 za maharage, umeleta kilo 30, 20 ziko wapi? Logistics. Tukishagombana hakuna kitu tena hapo.
Yes.
Shetani si ndio anamiliki? Tumeisha. Nikamwambia haya maombi, kadiri ninavyoendelea kudumu katika hii programu ya maombi ya siku 100, kuna vitu Mungu mwenyewe ananifunulia hata yani unaona kinakuja tu unakiwaza, alafu ukisoma fungu ukihusianisha unaona kweli. Tulisema wale mitume wameng'ang'ana kweli wakashindwa. Yesu akawaambia namna hii hamwezi, nendeni gorofani muombe, muimbe, mkeshe faragani, kisha Roho Mtakatifu atashuka.
Tawajilia.
Na hitaji la kwanza tulisema jana, wakati hitaji la kwanza kabisa la wanafunzi wa Yesu ili waweze kupeleka Injili halikuwa pesa mzee, ilikuwa sio pesa. Hitaji la kwanza kabisa ni uwezo wa kunena lugha za mataifa mengine. Ndio maana unamwona Roho Mtakatifu anaposhuka, anashuka kwa sura ya ndimi. Hamwezi kuelewa sayansi iliyoko hapa. Alikuwa akiitwa Sara au Sarai, baadaye
Sawa.
alikuwa anaitwa Abrahamu, baadaye akaitwa
Abraham.
alikuwa Ibrahimu, Alafu akawa Abrahamu. Iko sayansi hapo. Na ukishachenchiwa jina, badilika behave. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na haubadilishiwi jina mpaka pambano, kama jinsi tulivyoliona. Na pambano linakutoa kwenye Uyakobo unakuwa Israeli, alafu linakupeleka kuwa Eliya wa kusimama katika siku za mwisho, kwa sababu tutasimama kama Eliya.
Israel.
Anasema pata maandalizi katika kiti cha rehema. Alafu anasema let your heart break for the longing the living God. Acha moyo wako uvunjwe vunjwe na umtamani Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Yaani moyo uvunjwe vunjwe vunjwe vunjwe, umtamani nani?
Kumtamani Mungu. Anasema the life of Christ has shown what humanity can do by being a partaker of the divine nature. Unajua Yesu ni mwanadamu 100% na ni Mungu 100%. Kwa hiyo sisi ubinadamu wetu tukiungana na Kristo, basi tutafanya vile vya kimungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio hicho ambacho anakizungumzia hapa, na anamalizia kwa kusema all that Christ received from God we too may have. Kama tutakubali kuungana na Yesu, vile vyote ambavyo Yesu alivipokea kwa Mungu sisi tunaweza tukavipata. Katika hiyo hiyo Christ Object Lesson 149, with the persevering faith of Jacob, with the unyielding persistence of Elijah, claim for yourself all that God has promised. Ni Christ Object Lesson 149 aya ya pili. With the persevering faith of Jacob, with the unyielding persistence of Elijah, claim for yourself all that God has promised. Kwa imani ya kung'ang'ania ya Yakobo. Hii ndio ahadi tulionayo pekee. Sasa yale maombi ya Vodafasta si ninakukatisha tamaa kabisa, achana nayo. Maombi ya Vodafasta, maombi ya kuja hapa kanisani yakawa marefu sana na kukatisha tamaa. Maombi marefu yawe ya faragani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Usiku kucha Yesu alishinda kule. Na alipokuwa akishinda usiku kucha na Mungu, alikuwa akikutana na mapepo. Haanzi kusema kwa jina la Yesu toka, kwa jina la Yesu toka. Alikuwa akifika tu. Akijisikia sana yanakimbia yenyewe. Lakini akiamua tu kuongea anasema na kuamuru toka. Simply. Na watu wote ambao walikuwa wanafanya hivi vitu walikuwa na muda mwingi wa faragha na Mungu, lakini hadharani walikuwa ni unashangaa tu, unasema mbona hiki kitu kimefanyika kwa urahisi hivi? Hadharani kulikuwa hakuna show up, kwa sababu hapo ukishaanza kufanya show up hapo ni kana kwamba unataka kujitwalia utukufu wa Mungu. Siku hizi mashemasi nawaomba kwa kweli, na wasi kwa neema ya Kristo muache. Eti ameletwa mtu wa mapepo hapo, pepo linapiga kelele imelala hapo, na nyie mnaenda kupiga tena magoti, mnalisujudu pepo. Unaanza kuomba, unaomba wakati umeliinamia pepo hapo, ulipigie pepo magoti. Mimi hiyo biashara sina, alafu sitaki linisumbue kwa sababu lina kawaida ya kuzuia ibada pepo, kwamba akishaletwa huyo mgonjwa, sikaletwa hapo,
Yeah.
ibada inaendelea. Eti jamani, mashemasi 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 wanambeba wanampeleka huko kule kwenye majani kule, wanaanza ibada nyingine, alafu huenda lile ubiri la siku ile lingemuokoa huyo shemasi. Tayari pepo ashamwanzishia ibada nyingine kule, anaanza kumwambia mimi ana vitu vyangu, ana nini huku, ibada imeisha. Mimi na formula moja ambayo inafanya kazi. Ameanguka na mapepo, ninawaambia namba moja, kama mna ofisi nendeni mkamfungie kwenye ofisi, kwa sababu tunaomba. Ni kumwambia tu Mungu, sisi ni viumbe wako, wewe ni Mungu, jitwalie utukufu. Hawa mapepo walishakushindwa siku nyingi, jidhihirishe. Ombi fupi, alafu naambia nendeni mkamfungie huko, alafu nyewe mje mkae hapo, alafu mmalize ibada, mtaenda kumkuta huko. Haya yalishakimbia siku nyingi, wala hayapo. Unaanza kumfanyia counseling, unang'ang'ana hapo, pepo amekushikia hapo, ameshakuvuruga, yani ameshamchukua mchungaji, ameshachukua mashemasi, wazee wameshachukuliwa, unaacha kwa eti naongoza nyimbo za Kristo.
Kanisa lote.
Tulikuja kuimba nyimbo za Kristo, tulikuja kupokea mahubiri? Haya mambo lazima tuiangalie katika sura hii, na yote hii inawezekana pale ambapo kuna yale maombi ya faragha. Ukiona jambo linakusumbua mzee Izungo, using'ang'ane na watu, tafuta faragha na Mungu wako.
No.
Kesi inaishia hapo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Baada ya kuyasema hayo maneno, niombe sasa pia kusoma hiki nilichokisoma kwenye, na nilikisema tena jana, kesho ndo nitamalizia hiki ambacho kinasema maneno haya. Hii ni kwenye Matukio Siku za Mwisho. Ni wale tu wanaoishi kulingana na nuru walionayo watapokea nuru kubwa zaidi.
Halo, uko wapi?
Lakini naomba sasa tukumbushane mambo machache, mambo machache. Mzee Izungu, naomba unisomee Joeli 2:13.
Sema Bwana, nirudieni mimi kwa moyo wenu wote na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuombolea. Rarueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hughairi mabaya.
Hata ukiishia hapo, wito, hata kama ulikuwa unaogelea kwenye dhambi nyekundu kama damu, wito wa Yoeli ili uweze kumiminiwa nguvu ya Roho Mtakatifu katika siku za mwisho ni kumrejea. Jana nilisema Mungu huanza kwa kutangaza hukumu itakayowapata waovu, na baada ya hukumu anamtuma Eliya kurejesha. Wale wanaorejea wanakuwa watu wake. Kwenu ninyi mnaolicha jina la Bwana, alisema Malaki, jua la haki litawazukia. Lakini wale wanaokataa inakuja judgment. Vitu hivi vimeonekana wakati Yesu alipokuja. Yohana Mbatizaji alikuja na ujumbe wa hukumu. Waliompokea Yohana Mbatizaji aliwaita wakakutana na Yesu. Yohana si alitengeneza njia ya wale watu kukutana na Yesu. Akawaita wakakutana na Yesu kwenye mlima wa Mizeituni. Wakamwambia Yesu, tuambie haya mambo yatatokea lini? Yesu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye. Akawaambia mambo mengi. Wale waliozingatia ile maneno ya Yesu, siku Yerusalemu imezungukwa, wakakimbilia mlimani wakapona. Wale ambao hawakuketi na Yesu wakakimbilia hekaluni, hekalu halikuwasaidia. Tunaelewana mpaka hapo?
Yeah.
Kwa hiyo mwaka 70 AD hukumu ikapita, lakini alianza Yohana Mbatizaji Elijah kutangaza hukumu, kisha Yesu akaja wakakutana naye. Yesu akawaambia namna ya kurejea, alafu walipomsikiliza wao wakaokolewa, wale ambao kumsikiliza wakapotea. Tunamuona Eliya pale Karmeli anatangaza hukumu ya njaa miaka 3. Ile njaa ilivyokuwa kubwa, wakaitwa sasa kukutana na Mungu ili yale mambo yaishi. Wale waliokutana na Mungu pale Karmeli wakaungana naye wakamrejea Bwana. Wale waliokataa waliuawa pale pale kama mnavyojua.
Yeah.
Siku za mwisho pia kanisa hili la Masalia ndilo kanisa ambalo sasa linafanya kazi ya Eliya ili wakutane na nani? Na Bwana. Wale watakaokutana na Bwana kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa sababu sasa hivi hatukutani na Bwana kwa njia nyingine, tunakutana na Bwana kupitia Roho Mtakatifu. Afu Roho Mtakatifu anabadilisha maisha yetu. Akishabadilisha maisha yetu tunapona. Wale ambao hawatazingatia watakutana na Yesu Kristo kama Simba wa Yuda, wakiambia milima iwaangukie, lakini kesi hakuna. Ndio hiyo hapo. Sasa wito wangu nautoa kwa kanisa mlioko hapa siku ya leo, mrejeeni Bwana kwa sababu ni mwingi wa rehema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Tusimame.